Hivyo neno la mwisho Ustaz Stambuli kufunga kikao hiki, nakupa neno lako la mwisho kutuambia, ili manake sasa naona Sheikh Abdul Latif ametupa mengi na tumepata faida. Kwa hivyo wewe tupe neno lako la mwisho tufunge kikao hiki mpaka siku nyingine tena. Napenda kuwashukuru wote walioshirikiana na sisi, walio kwa nini na kila aina ya njia, mwacha kazi zenu mmekuja kutusikiza. Kwa hivyo nyinyi wenyewe mmejisikiliza na mmeshuhudia. Kwa hivyo Stambuli, tupe neno lako la mwisho tupate kuhatimisha kilichoanza.
Nafikiri kabla Stambuli kuanza nafikiri kwako nani ndugu yetu nani Aziz alikuwa ameingia late, alikuwa na swali atakauliza, lakini sijamsikia mpaka sasa. Alisema atakuwa na swali aulize,
Lakini hakuleta.
ndio alikuwa azungumze aseme, lakini sijamsikia akisema.
Ni wapi Aziz?
Captain Sankara.
Captain Sankara.
Mimi na comment.
Naam.
Naam, karibu
Hii hapa.
Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa barakatuh.
Sijui mwanisikia.
sana, endelea,
Nakusikia.
Naam, assalamu alaikum. Ninachelewa kuwa jumuika na nyinyi, napata hii sehemu ya mwisho,
Naam.
lakini nilikuwa nina comment au contribution kidogo inshallah.
Naam.
endelea bwana,
Endelea. Naam. Hatukusikii.
Iko sawa, yasema microphone is muted, sijui mutani nini unmute.
Endelea, nakusikia,
endelea.
Tunakusikia.
nakusikia.
Sikia.
Naam. Sasa nilikuwa na contribution kidogo inshallah. Nimepata mwisho mwisho wa mazungumzo ya Sheikh Abdul Latif.
Naam.
Sasa maanake contribution yangu ni sijui pengine limezungumzwa au sijui, lakini shida ninayoona iliyoko ni kwamba hatuja define tunapotagua watu kwenda kutuwakilisha kule, hatuja define nini success. Ushaona our expectations kwa wale watu tunaowatagua ni nini, lakini sasa twaja later on twasema hawa jamaa amefeli A B C D. So itakuwa uzuri kabla kuwapeleka watu kule kuwatagua, tuwe na list o nini hiyo kwamba this is what success looks like, this is haya ndio matarajio yetu kutoka kwenu. Twawapa kura kwa sorry, samahani nitakatanganya Kiswahili na Kizungu, kwa condition hizi kwamba hizi ndizo our definition of success. Sasa sijui hapo mtaona vipi au Bwana Abdulatif utatu advise vipi hapo? Maana naona hapo ndipo tunapofeli and then turudi nyuma tukasema huyu hakutufanyia hivi, hakutufanyia hivi, hakutufanyia hivi. Shukran.
Mi naishi nje bwana zaidi ya karibu miaka 50 sasa. Kwa hivyo nafikiri walioko ndani ndio watakaweza kulijibu swali hili vizuri.
Mshawishi Bwana Joho.
Sheikh Abdulatif Mmani hapo.
Naam.
Naam, naitambua sauti.
Mwambie
Mimi nafikiri pengine nijibu mimi
Naam.
Naam.
kama mwalimu alivyosema, Mwalimu Abdulatif, kwamba tulioko ndani tutajibu zaidi. Mimi ni mmoja, wengine nafikiri huwa hawako online na sisi sasa hivi.
Naam.
Katika vipimo, mimi nafikiri ndugu yangu, kimsingi na kwa jumla ni kwamba hali ya jamii itageuka. Sasa hali itategemea, ukiangalia elimu, ukiangalia maslahi ya watu, ukiangalia matibabu, ajira, uchumi. Sasa hali haikugeuka, iko vile vile, au pengine inadidimia, inaanguka zaidi ya vile alivyoikuta yule mwakilishi. Pili, kuna ile hata kama ni utungaji tu wa kanuni zile. Kwa mfano tuziangalie hizi serikali zetu mnazoziita za ugatuzi zote sita, kuntungwa kanuni zipi za kurekebisha hali ilivyo. Angalia vijumba vya fito, maboksi, Halafu waja, ingawa kuna kanuni Physical Planning Act, kuna building code zajengwa hizi, halafu zapelekewa taa na maji na wenyeji, hiyo public participation haikuweko. Wale wasomi wale wawakilishi hawarudi kwa watu kuwaambia kwaendelea nini. Kwa hivyo kila kitu kinkorogeka, na kwa maana hiyo sisi ambao kidogo fahamu zetu ndogo twaelewa ni kwa la hakuna matumaini ya kubadilika mambo, bali yaharibika zaidi. Kwa hivyo vipimo ni kwa watutoa daraja uliotukuta, watuweka ngaa moja juu, hali yetu yageuka kimaisha, alafu tu ile heshima kama aliyosema Mwalimu Abdulatifu, twapata ile heshima. Sisi leo twashurutishwa kukubali mambo, hatushawishiwi kukubali mambo.
Ndio.
Na suala jingine hapa kwa
Kwa Shunu.
Shunu Sheikh Abdullah.
Naam, dadangu huyo.
Hebu liulize, sijalifahamu.
Asema kuna njia yoyote ambao tutaweza
Naam,
Kumshawishi
tukamshawishi Gavana Joho kulingana, yani afanyeje,
afanyeje? Kumshawishi vipi?
yani amshawishi, maana kama pengine akae na wenziwe, ndivyo ninavyofahamu mimi.
Amshawishi nini sasa? Ndivyo umelifahamu hilo?
narudi kwa Mwalimu Abdulatif.
Habari ya kumuimpeach, asema habari ya kumuimpeach.
Oh, kumuimpeach gavana.
Ndio nasema narudi kwa Mwalimu Abdulatif.
Naam.
Masuala ya siasa na vyama vya siasa. Angalia Tanzania na Kenya. Tanzania nasema kila siku ukivuka tu boda mpakani, ukivuka tu ukiingia upande wa pili, hata kama ile bendera iliwa nusu, lakini utajua hii ya chama fulani. Ofisi nyumba ya fito na manyasi, sawa.
Naam.
Sasa mi nawauliza nyinyi wenzangu na wengine ambao mwaniangalia na mwaishi humu humu ndani, hivi vyama vikubwa Jubilee, ODM, ofisi zao hapa Mombasa ziko wapi?
Hakuna.
Sasa ndio nikamwambia narudi kwa Mwalimu Abdulatif, hawa si wanasiasa, wasanii, hawa watu wa kuchezesha sarakasi.
Mm.
Lakini sisi kwa vile hatujajijua, hatujajimakini tukajua tuangalia nini kwenye mwakilishi wetu, hawa wajua na sisi tuko hali gani. Kwa hivyo watutezea. Vyama vikubwa humu nchini havina sehemu, havina ofisi ambapo tutapeleka malalamiko. Hutoziona zile ofisi mpaka kuwe kwarudiwa uchaguzi. Kwa hivyo, je, twaweza kumshawishi Gavana Joho? Aweza kushawishiwa, lakini na ndugu yetu yeye pia kama yale niliowaambia wataalamu wetu, wajiweka kando na jamii, yuwaja atakaa. Mi ni ndugu yangu, sahibi yangu, lakini siasa hatukubaliani na yeye ajua kwamba mimi siasa hatukubaliani, kwa sababu hawajanishawishi kwa misingi ya misimamo yao ya vyama na mambo ninavyoyaona yanavyokwenda.
Naam.
Kwa mfano sasa hivi tuangalie Pwani na chama cha ODM au na chama cha Jubilee, kampeni iliyofanywa kwa vyama hivi juzi, kuntaguliwa wakubwa wa kamati za bunge wa Pwani wangapi wanaingizwa kwenye mambo yake? Hata Waswahili wa Pwani wangapi wanaingizwa?
Hatuwaoni.
Sasa je, hayatufunzi haya? Na Mwalimu Abdulatifu asema hatuwezi kurudi kwa ndugu zetu hawa jamii za Kihindi, na tema tena na nyote za huru Mwalimu Abdulatif na kila nisikizaye hawa Ismaili Bohora na Ithna Shari, ingawa anaanza kitambo, ndugu zetu pia badala chetu pia wanatupita,
Tayeb. Kweli.
wana holi zao sasa hivi.
Naam.
Nishawaambia mara ngapi, Kadirbai Mwalimu Abdulatif akumbuka mikutano yote ya Sheikh Abdullahi ni pale, intutoka ikuwa clinic, Majengo Village Hall intutoka, Tononoka Hall intutoka, na palikuwa na gym ya boxing na tennis na kila kitu.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ndio hapa nakuambia vipimo ni kwa jamani, haya mambo yatutoka vipi? Viwanda tulivyoteza sisi sasa hivi, mtoto ukimwambia Falcon kiwanda kiko wapi hajui. Kiwanda alichokuwa kifanya practice Sunrise kiko wapi, kingeuzwa Aga Khan Plaza. Hivi viwanda, na ukitaka kulaumu watu wa bara, kweli asilimia fulani utawalaumu kwa sababu ndio wasimamizi wa mamlaka, Lakini hapakuwa na mainjinia huku kwetu waliopitisha kwamba no twaa hichi.
Yeah.
Sasa kwa nini sisi hatusemi kweli? Hakukuwa na mtu aliotia saini huku kwa no physical planning yatakatoke location, district, provincial, alafu iende national. Impita kote huku ndio mkaleta mtaa huu.
Tayeb.
Lakini tutazungumza tena siku nyingine. Leo ni kwa uchache, nilikuwa tumalize saa 3 nafikiri, nimekumbuka tu kwenda mpaka saa ngapi?
Naam. Kwa utamu wa mazungumzo.
Sasa saa ngapi?
Sasa hivi ni saa kwetu hapa 2:15.
Bwana Istanbul,
Naam.
Naam. Huyo msham mute sound yake.
Okay, sorry. Sound.
Naam.
Niko sawa.
Sawa.
Haya.
Kuhusu ofisi za vyama haswa haswa Mombasa, manake ni imekuwa nani amefanya branding ni yake, ushaona governor.
Ndio. Ndio.
Sasa huwezi kuirelate, utaitaja tu kwa jina, mfano ODM, lakini hata yeye kama vice chair hakuna ofisi ya pale ya ODM.
Ndio. Ndio.
Sasa yeye ni kwa akili zake mwenyewe na hikma zake, you have to give it to him, kwa manake akaifanya ile branding such that coastal yote kwa ujumla, Mombasa na Coast, ilikuwa ni reference to 001 tu, ushaona.
Ndio. Ndio.
So you have to give it to him, manake his branding, amejibrand yeye mwenyewe, kwa mwisho tutasema manufaa yake mwenyewe.
Ndio.
So hatuwezi kupata vyama au ofisi ya chama au anything kwa sababu ya hilo. Na vyama pia watu warukaruka huku na huku, hakuna stability.
Ndio hayo aliyosema, ndio hayo aliyosema Mwalimu Abdulatifu. Alafu sisi wenyewe tutezi wao hivi, can you be a life member kwenye chama alafu utoke uingie chama chengine? Sasa kile ulichokuwa life member vipi untokaje?
Hakuna, pengine mimi ninaikosa sehemu hiyo, lakini hakuna ile mtu kawa na philosophy fulani, niko huku kwa ajili ya philosophy fulani, ushaona, na huko tu kwenye hicho chama, kesho kuta move kwingine.
Ndio, sio ndio nakwambia kama member tu wa kile chama yaeleweka. Kuwa mimi life member KANU, lakini natoka ninaingia Ford Kenya life member, natoka ninaingia PNU life member, na huyu registrar wa vyama haoni.
Mambo ya kusikitisha.
Na sisi bado tuko vile vile, na sisi ndio wenye digrii za mwanzo, ndio kila kitu kilipita sisi kwetu mwanzo, na tuko hali hii.
Ndio. Inshallah tutapata direction.
Iko haja ya mageuzi jamani, iko haja ya mageuzi ya kifikra jamani. Hakuna vita, hakuna chuki, lakini iko haja ya mageuzi ya kifikra.
Naam.
Tukaeni tuzungumzeni, wakubwa zetu kina Mwalimu Abdulatifu na wengine waweza kukaa kama washauri, tukiwaridhisha, kwa sababu washapitia mingi, wakiridhika na wao na lakini nawaambia kimsingi ni Mungu aridhike, si watu, then mageuzi yatakuja.
Yeah, mageuzi yatataka sana yaitwa nini, education.
Tutafanya hiyo, ndio tunaendelea hivi sasa hivi, tunajaribu kuzungumza ili iwe itakuwa ni kila siku tukizungumza, tutajaribu kutoleana na ithibati kwa ushahidi, kwa sababu sasa hivi ulimwengu unjaa fake news, wajua. Sasa hivi na watu, naam, endelea.
Kwa sababu
Nafikiri nani
Zungumza na
amenyosha mkono.
Nafikiri alikuwa iwazungumza, sio?
Naam, Sheikh Abdul Latif.
La, nilikuwa nasema kuhusu hiyo baada ya kuzungumza kwamba kuendelea kuzungumza masala haya, narudia tena pale, ikiwa kuzungumza tu kwa kuzungumza tu kwa maneno tu yatabaki maneno vile vile. Maana mazungumzo baada ya watu kuzungumza lazima kutafutwa njia ya namna ya kuyatekeleza ile ambayo yazungumzwa.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo ni muhimu sana kwamba kile tuzungumzapo kukitokea